Movie linafunguka. Mama Mbomba amekuja kuomba chakula mgahawani hapa. Naomba unisaidie mwanangu, naomba unisaidie chakula, sijala toka jana. Naomba unisaidie mwanangu, naomba unisaidie chakula, hali yangu sio nzuri kabisa, yaani toka jana sijapata chochote kile. Naomba unisaidie mwanangu. Bi mkubwa alijitahidi sana kumwomba yule mama ntilie chakula, lakini ilishindikana. Aliishia kupewa maneno ya kejeli tu. Nisikilize nikwambie mamangu, ni vyema ungeondoka tu, mimi sina chakula cha kukupa hapa. Hii ni biashara hapa, mimi sigawi chakula. Kwa hiyo naomba uondoke tu, maana nikisema kila mtu nimpe chakula, mimi hela zangu zitarudije? Sawa mwanangu, nimekuelewa, lakini naomba unisaidie kidogo tu, kidogo tu mwanangu, na njaa, sijala toka jana. Basi bwana, yule dada wa mgawani aliingia ndani akamwacha bi mkubwa nje peke yake. Sasa kipindi anatembea tembea mtaani, kuna kisanga akakutana nacho hapa. Kuna mwamba alimkuta njiani ameanguka chini. Mwamba ana kifafa huyu, anapapatika kama samaki aliyevuliwa baharini. Sasa licha bi mkubwa kuomba omba tu mtaani, lakini Mwenyezi Mungu alimjalia kitu kimoja, yani baraka ya uponyaji. Kuna namna akifanya tu mtu anapona. Yani anaweza akachukua maji akakumwagia kichwani ama akakunywesha na ukapona, na hiyo baraka ama hiyo karama Mungu amempatia. Basi bwana, hasa baada ya bi mkubwa kumkuta mwamba anapapatika chini, akatoa kichupa cha asali kwenye mkoba wake, akakiombea mwenyewe muone muone anavyojua, akaifungua ile chupa, akaweka kidogo kwenye kijiko, kisha akamnywesha mwamba. Mwamba anapapatika tu muda huo, haelewi hata kinachoendelea hapo. Basi bwana, baada ya muda kidogo toka alishwa ile asali, mdogo mdogo akaanza kurejea duniani. Mwamba akaanza kupona bwana, fahamu zikaanza kurudi, akanyanyuka kama roboti, haelewi kinachoendelea hapa. Anakutana na watu tu wamemzingira, anajiuliza maswali mengi kichwani mwake, ni nini kinaendelea hapa? Basi bwana, hayo yalipita. Huku tunakutana na familia moja hivi, familia ya kibilionea, lakini kuna matatizo kidogo imekumbana nayo. Huyu mwamba unayemwona hapa anaitwa Alex na huyu ndo mke wake. Wameishi miaka mingi sana, wana maisha mazuri vibaya mno na wamebahatika kupata mtoto wa kike mzuri sana. Kwa sasa mwamba ni kipofu, haoni kabisa. Kuna matatizo aliyapata. Alipata ajali kwenye ukubwa huu ilimsababishia matatizo kidogo kwenye misuli yake ya macho. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hana uwezo wa kuona na amepambana kwa kila hali kuhakikisha macho yake yanaona kama zamani, lakini imeshindikana. Ametumia pesa za kutosha, lakini imeshindikana. Na hii hali imesababisha mke wake amdharau sana. Yaani kwa sasa hana heshima kabisa humu ndani toka apate matatizo ya upofu. Mke wake anamdharau vibaya mno. Na haya ndo maisha yao kila siku, yaani mateso asubuhi, mchana na jioni. Mwamba anateseka vibaya mno, nyumba yake, pesa zake, lakini anateseka vibaya mno. Maisha haya kweli, hivi viumbe tuishi navyo kwa akili. Najua kama sioni kwa sasa, ndio maana nimekuomba unisaidie kunitafutia simu yangu. Naomba unisaidie unitafutie simu yangu, kuna mtu nataka niongee naye, naomba unisaidie. Najua unioni wala uoni ninachokifanya hapa. Sasa sikia nikwambie, hapa mimi najiandaa, kuna sehemu naenda, kwa hiyo sitaki usumbufu kabisa, naomba uniache. Yaani hiki anachokionyesha bi mkubwa hapa ndio kile anachosema wahenga, pata matatizo ujue tabia za watu wako wa karibu. Ndio hii sasa. Naomba unisaidie Alex, Alex, naomba unisikilize kwa makini sana, tena unisikilize kwa makini na unielewe. Mara ngapi wewe nimekwambia vitu vyako weka sehemu nzuri, lakini naona mwenzangu unielewi kabisa. Sawa, nimekuelewa, sitorudia tena, nitaweka vitu vyangu vizuri na sitokusumbua tena, na kuahidi mke wangu, sitokusumbua tena, nitaweka vitu vyangu vizuri. Naomba unisaidie tu kwa sasa. Unajua kabisa kama hauoni, alafu unaweka vitu vyako ovyo ovyo, mara umeweka huku, mara umetupia kule, alafu mwisho siku unaanza kusumbua watu. Nisamee mke wangu, sitokusumbua tena, na kuahidi. Vitu vyako wewe unaweka vizuri bwana, tusisumbuane, tupeane amani. Basi bwana, baadaye Linda alimfuata babake, maana alikuwa anasikia zile kelele walivyokuwa wanagombana wazazi wake chumbani. Linda hapendezwi kabisa na tabia mama yake, anamchukia mama yake vibaya mno kwa jinsi anavyomtreat baba yake. Hapendezwi kabisa na tabia mama yake, lakini mzee wake alikuwa mkali sana kwa Linda na kumwambia Linda kwamba wewe bado mdogo sana, ya wazazi wewe yaache tu kama yalivyo, yule ni mama yako na atabaki kuwa mama yako tu, inapaswa umheshimu kama mama yako. Lakini Linda ilikuwa ngumu sana kumuelewa, anamchukia sana mama yake. Sawa baba, nimekuelewa, lakini sipendezwi na tabia yake, sipendi kabisa, anakufanyia vitu vibaya sana. Huku yule bibi ombaomba anapitapita zake mtaani. Hasa kipindi anazunguka mtaani, kuna mwamba akakutana naye hapa. Yaani mwamba yuko hoi, ametepeta, kifua kimembana, mbavu zimembana vibaya mno. Yaani hapa namuona Israeli huyu hapa huyu, anahisi kama roho yake inakatika. Una shida gani kijana? Nini kinakusumbua? Unaonekana una matatizo. Nini kinakusumbua kwa sasa? Mbona upumui vizuri? Unahema juu juu. Una shida gani kijana? Niambie, niambie shida yako. Ni kweli kifua kimenibana, kimenibana vibaya mno. Yaani hapa nashindwa hata kupumua vizuri. Kifua kimenibana vibaya mno, mbavu zote zinaniuma. Nahisi kama zinataka kugusana hivi. Sijui hata nifanyeje kwa kweli. Sijui hata nifanye nini kwa sasa. Sijui. Basi bwana, bi mkubwa kama kawaida yake alimfanyia maombi kisha akamwachia kichupa cha asali ili akitumie na akampa na maelekezo mazuri kabisa jinsi ya kutumia. Kisha yeye huyo akasepa, yaani atakaje hata pesa. Basi bwana, hapa ndo sehemu anapolalaga huyu bibi, yaani ana sehemu ya kulala kabisa, analala mitaani tu, anatandika kanga zake kisha anajiegesha analala. Haya ndo maisha yake ya kila siku, na yeye mwenyewe kashayazoea, ndo maisha yake ya kila siku haya, wala hana habari. Haya yakapita bwana, na huku nyumbani kwa mzee Alex, mwanae Alex amelala, hasa akawa anaota, anaota anakimbizwa na mtu anayemkimbiza amfahamu, Yaani hajawahi kuonana naye kabisa hata siku moja. Yupo sehemu anashangaa shangaa tu. Hasa kipindi anashangaa shangaa, kuna bibi anatokea kwa nyuma. Ni yule bibi ombaomba, lakini hao watu hawajawahi kuonana kabisa. Yaani maisha yao yote hawajawahi kuonana. Lakini leo hii huyu mtoto wa Alex amemota huyu bibi. Bibi anamchekea tu mtoto wa Alex kwenye ndoto. Basi bwana, Linda akashtuka kutoka usingizini, akawa anashangaa ndoto gani hii? Na huyu bibi ni nani? Na ina maana gani hii ndoto? Maswali mengi akawa anajiuliza kichwani mwake bila kupata majibu. Basi bwana, hayo nayo yalipita. Kesho yake asubuhi Alex, baba Linda, yuko zake sebleni ametulia, anakunywa maji. Pembeni mama Linda ametulia tu. Hasa baada ya kumaliza kunywa maji, akawa anaiweka chini ile glasi. Bahati mbaya akakosea bwana, glasi ikaanguka, ikavunjika. Mama Linda akaisikia bwana, we kivumbi, kazi imeanza hapa. Alex alijua tu hapa kitanuka, maana anamjua mke wake. Sasa hivi amekuwa kama mbogo. Na kweli bwana, kilinuka, akaanza kukinukisha. Alex, umefanya nini? Umefanya ujinga gani hapa? Nisamehe mke wangu, bahati mbaya tu, naomba unisamehe, nimekosea kuweka glasi bahati mbaya. Bahati mbaya? Yaani mtu mzima unafanya bahati mbaya? Umefanya makusudi, umeangusha makusudi. Uliniomba nikuletee maji, lakini mwisho wa siku haya ndo malipo yake, si ndio? Hamna mke wangu, sijafanya makusudi kama unavyofikiria. Kama hujafanya makusudi ni kitu gani sasa? Hivi lini utanipa amani humu ndani? Lini mimi nitakaa kwa amani? Kila siku ni visanga tu. Basi bwana, yani mama Linda jinsi anavyomchukia mume wake, hata kuzoa zile glasi hakutaka kufanya ujinga, akaenda kumwamsha Linda, yani mtoto wa Alex, akazoa zile glasi. Nisikize nikwambie, babako kashavurunda huko, nenda sebleni utaona kazi aliyofanya babako, alafu usafishe pawe kama mwanzo. Sasa hizi tabia za mama yake Linda ndo zinafanya Linda amchukie mama yake. Basi bwana, Linda akaenda mpaka sebleni na kweli alikuta babake amevunja glasi kwa bahati mbaya, akaanza kuzizoa, lakini kipindi anazizoa akamwangalia babake yupo kwenye huzuni kubwa sana, yani simanzi ya hali ya juu. Mzee aamini anateseka kwenye nyumba yake mwenyewe, yani mali zake, lakini yeye ndo anateseka. Mke wake anamwendesha vibaya mno. Linda ilibidi aache kufanya usafi na amsogelee babake, maana alishaiona hali ya babake ya simanzi, huzuni, mawazo kibao. Ikabidi amsogelee babake amweke sawa. Basi bwana, baada ya yote kutokea, leo mama Linda anakusanya vilago vyake, anataka kuondoka, yaani anataka kumkimbia mume wake. Linda akawa anashangaa sana kutokana na hii tabia mama yake, aamini kabisa kinachotokea hapa. Mama kashikilia bango, anataka kuondoka. Mwisho wa siku mama Linda aliondoka nyumbani, akabaki Linda na baba yake, yaani wao peke yao, wameachwa wapweke. Basi bwana, yale yalipita, na siku kadhaa mbele, Linda na baba yake kuna sehemu alienda. Sasa alipofika hiyo sehemu, Linda ibidi akanunue maji kidogo, akamwacha babake peke yake. Sasa kipindi anatembea tembea, briefcase likafunguka, pesa zikamwagika chini. Kwa bahati nzuri alikutana na yule mama ombaomba. Alilishuhudia lile tukio zima lilivyotokea. Aliona zile pesa zilivyoanguka, akawa anamuita yule kipofu, yani Alex, asimame ampe pesa zake. Basi bwana, bi mkubwa akawa anaviokota vile vibunda vya pesa ili ampe Alex pesa zake. Bi mkubwa akachukua zile pesa akaweka kwenye briefcase. Alex haamini kabisa, inawezekanaje hii? Yaani hiki kitendo hakutarajia kabisa kwenye maisha yake. Kweli huyu mtu ni muungwana, japokuwa hamuoni, lakini alimshukuru sana, maana amefanya uungwana wa hali ya juu. Basi bwana, hasa kipindi anaendelea kuongea, mtoto wa Alex akatokea, yani Linda. Akafika mpaka pale, akamsalimia yule bibi. Kisha Alex akaanza kumwambia Linda kilichotokea hapa na wema aliofanyiwa na huyu bibi. Japokuwa hamuoni, lakini alihisi kabisa ni mtu mzima. Basi bwana, Linda alimshukuru sana yule bibi. Hayo yakapita bwana. Sasa baadaye Linda na babake walifika mpaka nyumbani, na baada ya kufika nyumbani, baba Linda alimtuma Linda kuja kumtafuta yule bibi kwenye yale maeneo waliokutana naye ili ampeleke nyumbani kwao, maana Linda alimhadisia babake muonekano yule bibi, alikuwa anaonekana ni mtu mwenye maisha magumu sana. Kwa hiyo Alex aliumia sana baada ya kusikia hivyo, akatamani amwite yule bibi waishi naye nyumbani. Sasa Linda alienda kumtafuta yule bibi, akawa anaangalia huku na kule pasipo kumuona, lakini baada ya muda kidogo Linda akaguswa bega kwa nyuma. Alivyogeuka nyuma akamwona yule bibi. Linda alifurahi sana baada ya kumwona yule bibi, maana alikuja kumtafuta yeye tu hapa, sio mtu mwingine tena. Basi bwana, waliongea mambo mengi, lakini mwisho wa siku Linda alimwambia bi mkubwa kilichomleta hapa, na mwisho wa yote bi mkubwa alikubali kwenda kuishi kwao. Aliona kama ndoto vile, maana maisha yake ni magumu sana mtaani. Basi bwana, hatimaye alifika mpaka nyumbani na siku zilisogea. Hasa leo bi mkubwa kuna kitu alikuwa anataka kuongea na Linda, yaani kuna maswali anataka kumuuliza Linda. Haya maswali kuhusiana na baba yake. Bi mkubwa akawa anamuuliza Linda kwamba huu ugonjwa ni wa muda gani? Yaani babake amepata ugonjwa muda gani? Na je, ni wa kuzaliwa nao ama ni wa ukubwani? Linda akamwambia bi mkubwa kwamba ugonjwa wa babake sio ugonjwa wa kuzaliwa, alipata accident, yani kuna ajali aliipata na ukubwa wake huu ndio ikasababisha matatizo yote hayo mpaka yeye kutokuona tena. Basi bwana, waliongea mambo mengi, lakini mwisho wa siku bi mkubwa alimwambia Linda kwamba nitakusaidia na babako atapona, ataona kama zamani. Linda kuamini kabisa baada ya kusikia hivyo, maana wamehangaika sana, kila njia wametumia kuhakikisha babake anaona tena, lakini ilishindikana. Ila leo hii bibi anamwambia kwamba babake atakuja kuona tena. Ilikuwa ngumu kidogo kumuelewa. Bi mkubwa aliendelea kusisitiza kwamba atamsaidia kwa uwezo wa Mungu, babake ataona tena, kila kitu kitakuwa sawa. Basi bwana, Linda na babake hawakukata tamaa kabisa, japokuwa alishatumia dawa nyingi, lakini hawakukata tamaa.
Hawakuzipuuzia hizi dawa za bibi. Mdogo mdogo alianza kuzitumia hizi dawa, japokuwa ni chungu, lakini walikuwa wanazitumia. Siku zilizidi kukatika, lakini hawakukata tamaa, waliendelea tu kutumia zile dawa. Basi bwana, baada ya mwezi mmoja kupita, leo Alex amekaa zake ndani, macho akawa yanamwasha. Sasa kipindi na pikicha pikicha, kuna dalili kama akawa anaziona hivi, yani kama anaanza kuona hivi, akawa amini kabisa. Ghafla mwanae akatokea, mwanae Linda akamwambia, vipi baba, vipi baba? Ah, samani mwanangu, kuna kitu kama naanza kukiona hivi hivi, umevaa nguo ya pinki na suruali nyeusi. We Linda baada ya kusikia hivyo hakuamini kabisa, akaanza kushangilia, akajua sababu yake ameanza kuona. Walifurahi sana, kila mmoja akawa anafurahi kutokana na kile kilichotokea. Zile dawa zinaanza kuwasaidia sasa. Basi bwana, kutokana na kile kilichotokea, Alex aliamua kumzawadia yule bibi bonge moja la mjengo. Bi mkubwa anashangaa tu, haamini kabisa, amepigwa bonge moja la surprise. Hakutegemea kabisa kwenye maisha yake kama kuna siku atakuja kuishi kwenye mjumba kama huu, maana aliona umri ushaenda, hakutegemea kabisa, alifurahi sana. Basi bwana, hayo nayo yalipita. Baada ya miezi kadhaa, mama Linda alirudi nyumbani, akakutana na Linda. Linda alimfokea sana mama yake. Mama amekuja kuomba msamaha kwa kile kilichotokea huko nyuma. Huko alipoenda mambo yamekuwa magumu, mambo yamedunda, kwa amekuja kuomba msamaha arudi tena nyumbani. Sasa kipindi Linda na mama yake wanaongea, Alex akatokea. Mama Linda akashangaa, anamwona Alex hajashika gongo kabisa. Akamuuliza, ina maana unaona, umeanza kuona, maana unatembea bila gongo? Ah, kwa hiyo ulitegemea sitaona tena, si ndio? Ulitegemea nitakufa kabisa, ndio lengo lako lilikuwa ni hivyo, si ndio? Mwanamke mbaya sana wewe, naomba nisamee mume wangu, nisamee mume wangu, ni shetani tu alinipitia, naomba unisamee mume wangu. Baba Linda hakutaka kusikia chochote kile, zaidi ya kumtimua tu mama Linda, na akamtimua bwana. Linda kakauka kimya kama hamna kinachoendelea vile. E bwana, huu ndo mwisho movie hii hapa. Mimi naitwa Popa, bye.